Chama cha Jubilee na ODM jijini Nairobi.
Nairobi ni BBI. Nataka
Mdau mkuu wa ripoti ya maridhiano ama BBI Raila Odinga yuko kwenye kasi kubwa kuhakikisha hakuna kinachozuia kupitishwa kwa mapendekezo ya marekebisho ya katiba. Ametoa wito kwa koti kuharakisha masuala yoyote yanayoweza kupunguza mwendo wa BBI ili kupisha muda wa kutosha kwa kura ya maoni mwezi Juni.
But the courts also live in Kenya. They're not living in heaven. They understand the urgency of the matter.
Injili tunaenda kuchapa Injili. Injili ambaye ni ya BBI. Yes. Tunajua ya kwamba chenye kimekuwa kikiendelea ni propaganda. Watuongoze tena na fimbo kama vile ambavyo tulikuwa ya dictatorship na akiwa ya kwamba yeye ndiye ako na power zote, lakini sisi tunasema ya kwamba it will be all inclusive.
Tukingojea kaunti yetu ya Nairobi ambayo tumehakikishiwa watapitisha wiki ijayo Alhamisi.
Akizungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano wa mashauriano na washiriki 34 kutokana na vyama vya Jubilee na ODM, waziri mkuu wa zamani anaunganisha vikosi kabla ya kuwasilishwa kwa mjadala wa BBI katika bunge la kaunti ya Nairobi.
The ball is in their court, and we hope that they are going to get it into the goal.
Tuache kuulizwa maswali ya kwamba kama 15% haifiki kwa ground, 35 ndio itafika. Mwenye ambaye anatuuliza hiyo maswali anatakikana kutujibu hiyo pesa inaendaga wapi?
Hatutaki matusi, tunataka amani. Na sisi hapa Nairobi tunasema kwamba kiongozi yote ataleta vurugu Nairobi hii, tuna send warning ya kwamba hatutakubali waingie, na wakiendelea na hiyo tabia watakutana na wana Nairobi.
Kaunti ya Nairobi inalotambulika kwa mpigo la moyo la siasa za Kenya inamvutia sana Raila Odinga. Kaunti ya Kisumu kwa kauli moja ilipitisha muswada wa marekebisho ya katiba siku ya Jumanne. Kaunti hiyo inafuata kaunti ya Siaya ambayo ilipitisha muswada huo muda mfupi tu baada ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka kupitisha katika kaunti mbalimbali nchini. Grace Josephine, Runinga ya KU.